Kwa tamaa zako mama ukanisaliti, mtafuta jacho kila nguvu ziliniisha. Nilipambana mama ukanifelisha, nilipambana mke wangu na wewe nyama, nilipambana sipate la kusema, lakini bado kaniona sina maana. We eti siwezi ficha, kweli nilikupenda ila moyo umerizia.
Twende.
Umesema dada nenda na kutakia safari njema maisha yako, ila na utunze mwili wako, ila na ujenge heshima yako, usije jirahisi kwa ugumu wa maisha yako. Kikubwa uwatunze wazazi wako, chunga ukicheko tamaa mbaya, o jamani tamaa mbaya, we mwanangu tamaa mbaya.
Mbaya, twende. Tamaa mbaya. Anaitwa Pateni, tuondoke mdogo wangu.
Sikia sasa, sikia.
Sikia, sikia hiyo.
Eti o mamu, najua Meja kasha kuomba msamaha, ila misioni wapi uliponkosea mama. Eti malengo yangu juu yako wewe, tufike mbali ili mradi tuwakere. Mama nkikukosea na kuomba unisamee, malengo ya wanataka tuachane, ila dua la kuku alimpati mwewe, mimi na wewe tutaishi mpaka milele. Ila mamu, sawa mamu, sikia. Wengi wanasema kwako nimekosea, Mungu ndo anajua, acha waendelee kuongea. We moyo wangu umekupenda wewe, hata wakisema watajijua wenyewe. Mama nimekupenda, sina mwinginewe, nami nachokuomba kwako mimi niwe mwenyewe. Pesa zinatafutwa na wala zijai, siku nikikosa na kuomba usinilaghai. Aya mamu.
Maondo.
Hatari
Kwanza hongera kwa kunilindia kijana.
kabisa kabisa.
Ulivyopokea simu yangu kwako ulichukuliaje kwanza, kwa sababu tuliachana muda mrefu sana?
Unajua sisi tuko watu tofauti. Wewe ni Kicheko, mimi Maondo. Kwa hiyo nikiona tu simu yako unajua kiongozi lazima kutakuwa kuna kitu kikubwa kinataka kufanyika.
Najua hapa
Kwa hiyo mimi nilivyoona simu yako tu nikapokea, kanipa mchongo bwana, kuna kijana wangu.
yeah,
Mpaka nikasema Kicheko anaamua kunikabidhi kijana wake, yani huyu kijana anakuaje? Na kwa nini mimi? Lakini sikujaji sana, nikasema labda bro ataka nione mdogo wangu kwa sababu ana kitu, na bro unajua mwenyewe naimba sana. Nikasema na mdogo wangu naye naimba sana, ni producer kwake, mechi na producer ambaye anajua hakuna producer anajua muziki anaimba sana.
najua unaimba. Yeah.
Yaani atoke kama producer ambao anaimba sana ni wanoma sana. Kwa hiyo nikasema labda bro kakiona hicho. Kwa hiyo nikafly, nikasema nataka nimuone huyo msanii sasa alionikabidhi bro. Kweli maana ukaniambia chuma. Hatari.
Pateni inakuwaje?
Fresh brother, niko good.
Uko poa? Kwa mara ya kwanza ulikutana na producer ambaye anapiga mziki ambao mimi nilikuwa nautaka.
Yeah, kweli.
Wewe unajua unakimbia sana, lakini unajua kulalamika, unajua yani unajua kuimba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikasema lazima tufanye kitu.
Yeah.
Na umeonaje utofauti wa biti hizi na zile za kwako?
Kwanza kila producer ana aina yake ya uproducer yani. Kila producer tuseme aina yake ya upigaji.
Naam. Yeah.
So mimi nimekutana na brother hapo. Kwanza sijaamini kitu alichonifanyia ni kikubwa tofauti na maproducer wengine. Kwanza ngoma nilofanya kwake mtu akisikia anasema, da, mdogo wangu, ngoma zako zote hii ndio umeua.
Leo tulikuwa mida hii hapa wakati naongea na Papi Kocha foleni, ujue kipande cha Tegeta,
Yeah.
Yeah.
na ulivyopata taarifa kwamba ngoma hii ya kwako imepata nafasi ya kufanya featuring na Papi Kocha, mzee, ilikuwaje?
Ni sijui nikueleze vipi jinsi moyo wangu so ilikuwaje mpaka sasa hivi yani ile furaha bado ninayo kwa sababu Papi Kocha sio msanii ambaye kumchukua tu akumuita njoo tufanye ngoma akaja, lazima kuna process mpitie ndo mfanye kitu.
Yeah. Hii ndo management uliokuwa nayo sasa hivi.
Yeah.
Yani ndo iko hivyo. Maondo, vipi kwa upande wako?
Yeah.
Beat kali imeweza kufanya nafasi ikawakubalika kufanya hivyo.
Yeah. Unajua kila producer ana ndoto. Na mi bro uniambia kuhusu Papi Kocha, kwanza nikasema kwanza jambo kubwa. Unajua sisi tunaimba muziki tunawaangalia wao. Unajua wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo uniambia tu kwamba hii beat umefanya wewe, beat noma. Yaani imefika tu mpaka msanii kama msanii mkubwa kwenye muziki wetu Papi Kocha.
Sasa hivi tupo kwenye project ya kubadilisha ladha.
Yani nikasema da kweli, yani kwenye beat hii pattern hapa Papii Kocha hapa nani? Nikasema hii itakuwa noma. Alafu producer mwenyewe niko ndani pale, nikasema jambo kubwa. Yani unajua kuna kitu bora umenifanyia, mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukupa moyo huo wa kunisaidia.
Nashukuru.
Kitu kikubwa. Tupo wengi, maproducer tuko wengi.
Tunafunguliwa dunia ili tuwe tunachokitaka.
Bro, maproducer tuko wengi.
Yeah.
Wewe unajua na maproducer wengi. Kwa nini mimi?
Okay.
Ina maana ni jambo la kushukuru sana.
Nashukuru. Maondo.
Yeah.
Instagram unapatikana kwa jina gani?
Hivyo hivyo Maondo au The Process.
The Process.
Maondo au The Process.
YouTube hongera.
Hivyo hivyo Maondo. Yeah.
Nitarudi kwa ajili ya next time kwa ajili ya Maondo.
Yeah.
Sasa hivi tupo kwa ajili ya